Kampuni ya Boeing ya nchini Marekani Jumatano hii imerusha chombo chake cha Starliner kuelekea kituo cha kimataifa cha anga za juu ISS ikiwa na wanaanga wawili wa NASA ndani yake. Hii ni mara ya kwanza kifaa hicho kimekabidhiwa kubeba watu baada ya kupitia mpango mrefu na mgumu wa maendeleo. Butch Wilmore na Suni Williams watakuwa wakikijaribu chombo hicho kwenye mission inayotarajiwa kudumu kwa zaidi ya wiki moja. Starliner inatarajiwa kutia nanga katika kituo cha anga za juu Alhamisi hii. Chombo hicho kilipaa kutoka kituo cha kikosi cha anga za juu cha Cape Canaveral huko Florida kikitumia roketi ya Atlas ya United Launch Alliance. Kupaa kwa nguvu kwa dakika 12 kulionekana kuwa bila dosari. Dakika chache kabla ya kuondoka, Kamanda Wilmore aliwaita na kuwashukuru wote waliofanya kazi ili kufanikisha misheni hiyo. Akizungumzia magumu aliyopitia, alisema, "Wakati mambo yanapokuwa magumu na mara nyingi yanakuwa wagumu, huendelea mbele na mmeweza." Rubani wa Starliner Suni Williams aliungana nao akisema, "Nenda Calypso." Calypso ndio jina la chombo hicho, tuchukue kwenda anga za juu na kurudi. Starliner sasa inapaswa kujipandisha yenyewe hadi orbit ya ISS ambayo huzunguka dunia kwenye urefu wa takriban kilomita 400. Katika masaa 24 ambayo yatatumika, Wilmore na Williams wanapanga kukifanyisha chombo hicho majaribio, ikiwemo kuchukua udhibiti wa mifumo ya ndege kwa mikono. Misheni hii ni muhimu sana kwa mtengenezaji Boeing ambaye amekuwa chini ya shinikizo kubwa kutokana na matukio kadhaa ya usalama kwenye ndege zake. Starliner vilevile imekutana na masuala kadhaa ya kiufundi ambayo yamechelewesha urushwaji wake uliopangwa wa kubeba wafanyakazi kwa karibu mwongo mmoja. Tatizo kubwa zaidi lilitokea kwenye safari ya kwanza ya majaribio ya chombo bila wafanyakazi mwaka 2019, ambapo makosa ya programu yalisababisha chombo hicho kufuta safari yake kuelekea ISS. NASA iliomba majaribio ya pili yafanywe mwaka 2022 ili kuhakikisha makosa hayo yamerekebishwa. Siku za hivi karibuni zimejikita tena kwenye utayari wa Starliner kwa kugundua uvujaji mdogo wa helium kwenye mfumo wa uendeshaji wa chombo hicho. Uchambuzi wa kina hatimaye ulipelekea Boeing na NASA kuhitimisha kuwa uvujaji huo haukuwa mbaya kiasi cha kuzuia urushaji. Starliner ilitengeneza kujibu ombi la NASA la kuwa na chaguzi za kibiashara za kupeleka wanaanga wake angani. NASA iliwapa mikataba Boeing na SpaceX kusaidia kuingiza vyombo vyao kwenye huduma na kisha kuwalipa kwa mission 6 za uendeshaji. Lakini wakati SpaceX iliweza kurusha ndege yake ya majaribio ya wafanyakazi mwaka 2020 na kisha kukamilisha mission 6 za uendeshaji kufikia Machi mwaka huu, Boeing bado ipo katika hatua ya majaribio ya awali ya wafanyakazi. Ikiwa Starliner itaweza kujithibitisha yenyewe katika siku zijazo, itaungana na chombo cha Dragon cha SpaceX katika usafiri wa kawaida wa wanaanga labda mapema mwaka ujao. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.